Habari mtazamaji wa Barmedas.tv, natumai u mzima wa afya na mkaribisha katika wasaa mzuri wa mahojiano ambapo hii leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada isemayo umuhimu wa michezo kwa watoto. Na hii leo sitakuwa peke yangu, mimi Sweet Beta Dennis nitaweza kushirikiana na mzazi hapa. Mzazi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, habari za majukumu?
Nzuri kabisa.
Ninatumai ujambo, lakini pia ningependa ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia unapatikana wapi na unajihusisha na nini, ili mtazamaji wangu wa Barmedas.tv aweze kufahamu wewe ni nani.
Kwa jina naitwa Abubakar Masoud, ni mkazi wa maeneo ya Kiloleli Maduka 9 hapa, na pia ni kiongozi au mwalimu wa timu ya soka ya Ajax Rangers kituo hiki ambacho kinachopatikana hapa Maduka 9.
Asante sana kwa kuweza kujitambulisha. Ningependa unipe uelewa wako unaposikia neno michezo unaelewa nini?
Uelewa wangu, michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo hujenga undugu baina ya jamii na jamii, baina ya mchezaji na jamii, mchezaji na mchezaji.
Asante sana kwa kuweza kutupa uelewa wako huo mzuri kabisa kuhusiana na michezo. Lakini pia kama mada yetu inavyosema umuhimu wa michezo, ningependa uniambie ni upi umuhimu ambao watawapata watoto pale watakapokuwa wakijihusisha na michezo.
Umuhimu mkubwa atakaopata, kwanza utawajengea kujuana na jamii, au umuhimu mwingine utasaidia yule mtoto kumjengea kifikra, kiafya, yani mwili wake ukaa sawa katika afya. Vile vile itamsaidia kupata kipato kwa baadaye pindi atakapokuwa amekuwa mkubwa katika kupata ajira zaidi.
Asante sana. Lakini pia tunafahamu kila chenye faida hakikosi kuwa na hasara. Ni zipi athari ambazo zitawapata watoto pale wasiposhiriki katika michezo?
Athari kubwa ambayo inaweza ikampata, kwanza kudumaa kiakili, alafu vile vile kumsababisha mtoto afya yake kutokuwa imara sana kutokana na hawezi kufanya mazoezi kwa muda ambao unaotakiwa. Kwa hiyo mwili wake utakuwa mara kwa mara unashambuliwa na maradhi mbalimbali.
Asante sana, umeweza kutuambia mambo mengi kabisa. Umeweza kutuambia maana ya michezo, umuhimu wa michezo, athari ambazo atazipata mtoto endapo hatashiriki katika michezo. Pia ningependa unipe ushauri wako kuhusiana na swala zima la michezo kwa jamii, serikali pamoja na watoto.
Ushauri wangu kwa jamii na serikali pia, kwanza kwa upande wa serikali iweze kuangalia mfumo mzima wa kimichezo kwa Tanzania hii. Mifumo yetu ni mibovu. Yaani mpira wa Tanzania asilimia kubwa umebezi juu, huku chini kuni sehemu ambayo ndo chanzo ndo uzalishaji hawajawekeza. Kwa mfano ukiangalia tuna vijana hapa wametuzunguka katika mazingira haya, lakini hata ile support kwamba ya serikali kwamba tuna support hiki kitu hakiwezekani. Mfano mzuri utakuta katika mazingira tunayozunguka hapa, unakuta baadhi ya maeneo mengine hawapendi michezo. Sasa kama mtu hapendi michezo, unajikuta tumezungukwa na nyumba. Unaweza kukuta kwamba mtu mpira ukaenda ukapiga upande wa pili au ukaingia ndani, mtu anashindwa namna ya kuweza kuutoa ule mpira, anaangania ule mpira ndani. Kwa hiyo utajikuta kwamba hata ukienda kwenye serikali ya mtaa uombe support ile kwamba tunaomba support walau hata jamii ijue kitu gani kinachofanyika, tunashindwa kupata ile support. Support nyingine au kitu kingine ambacho tunachowahusia jamii, hasa wazazi, waruhusu vijana wao kuja kushirikiana na wenzao, kwa sababu michezo hujenga kwanza undugu, vile vile michezo ni afya, vile vile itamsababisha mtoto wake kujua vitu vingi sana ambavyo alikuwa havijui. Kwa hiyo tuombe tu support kwamba kwa wazazi pamoja na jamii kwa ujumla tuzunguka, tushirikiane kwa pamoja kutengeneza ajira, kwa sababu michezo ni ajira, katika ni ajira, sio kusema kwamba labda ni sehemu ambayo unasema kwamba labda ni sehemu basi tu, kwa sababu kama wazazi wanavyochukulia kwamba michezo tu ni kawaida, lakini michezo ni ajira.
Mtazamaji wa Barmedas.tv, natumai utakuwa umeweza kusikia ushauri ambao ameweza kutoa kocha wa Ajax Strangers ambaye ameweza kuzungumza mengi kabisa, na natumai utakuwa umeweza kuyafanyia kazi. Nipende tu kukushukuru kwa kuweza kushirikiana nami.
Mimi nashukuru pia, karibuni sana hapa, nijisikie kama.